Je, mtu atasemaje wasichana wako? Kumaanisha yeye basi atakuwa hatafuti mke na yeye atakuwa anatafuta wasichana. Maanake nina hakika ukitafuta mke utapata, ama vipi mkali?
Kweli ukitafuta mke utapata, ukitafuta girlfriend utapata.
Ndo nimekwambia.
Na wajua pia kuna kitu watu wafaa wakiangalie. Kuna ule wepesi wa kupata kitu, na sisemi hivi kwa kukashifu, maana sio wanawake wote walivyo, lakini unapotongozwa kama mwanamke usiwe mwepesi kukubali kwenda kuwekwa kitandani na mtu tu. Unanielewa? Maanake unapomnyima nyima yule mume kupata uno undani wako, inamfanya kama kweli alikuwa anataka kukuweka nyumbani azidi kukutafuta.
Kama kweli.
Kama kweli alikuwa ndio nia yake ya kwanza. Kama nia yake ilikuwa ni kukulala tu na afate shughuli zake, atakuondokea, unaona?
Ataona unamsumbua.
Na usijione umepoteza. Unajua saa nyingine kuna wasichana wanaogopa, inaweza kuwa huyu mtu ni daktari, inaweza kuwa mtu ni engineer, inaweza kuwa mtu ni mtangazaji.
Ana pesa kwa.
Sasa anaona sasa huyu nikimnyima ataondoka. Na akiondoka naweza nisipate mwingine kama huyu. Hapana, ulikuwa ndio ukimpa uweza ukampata, lakini akawa mume mbaya. Hiyo ndoa ikawa labda mwaka mmoja kwa sababu yeye ni wa kukanyaga na kwenda. Sasa watoto wa kike si wote, lakini tujaribu kukaza kaza hii kamba ya kuwa mwanamume akija umjue ajenda yake na ajieleze kama kweli ana nia ya kuoa kwa matendo. Si leo na kesho ushakwenda nyumbani. Kama vile ulivyokuwa sema, leo na kesho ushamfulia nguo, leo na kesho ushakwenda kulala huko, leo na kesho.
Sasa si anajaribu kuprove kwamba yeye ni bibi wife material.
Sasa haya yote ni majukumu ya mtu aliye katika ndoa. Wewe sasa unayafanya hujaingia katika ile ndoa, kiasi ya kuwa anaona ndoa ni hivi na nishapata na sijakwenda hata kujulikana wala kulipa mahari, ndio anaendelea na maisha hivi.